Tumesherekea leo watu wa Gatundu juu Mungu amemwezesha kufikisha miaka 62, na tumesema leo tumpatie zawadi kama watu wa Gatundu kwa yale yote ametutendea hapa Gatundu South. Ametujengea mabarabara, ametujengea hospitali, ametujengea university, ametujengea hii soko inaonekana siku ya leo. Hawa mama walikuwa wananyeshewa, lakini akakuja akawajengea soko. Siku ya leo tukasema tumpatie birthday, tusherekee pamoja, tukule sisi wote kama nyumba moja, nyumba ya Gatundu South.
Furaha yetu kubwa ni kwamba rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya alitoka hapa. Mtoto yake ako hapa. Wananchi lazima waone baraka ya Mungu, kwa sababu hata Mama Ngina Kenyatta ameona mzee yake akiwa rais, ameona mtoto yake akiwa rais, na bado kwa hiyo boma bado tuko na mbegu ya Mungu kubwa sana inaweza tutawala nchi na tuongoza na hiyo baraka bado, hiyo mafuta bado iko hapo. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka mafuta, mafuta iko pale pale tu. Yeah. Uongozi wa Kikuyu lazima uyumbayumbe, kwa sababu kila mtu anasema ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Hii makosa imetokana na pale pale tu. Mimi kama sasa mimi ni mwimbaji wa Kikuyu na watu wananijua sana. Lazima zote kwanza, kama tunataka kushikana, turudiane pamoja. Uhuru Muigai Kenyatta arudi nyumbani kama Mkikuyu, au Deputy President arudi, wabunge wote warudi pamoja, tuongee kwa sauti moja. Na kama hatutaongea pamoja, lazima iyumbayumbe kabisa.
Ilikuwa rahisi, tulikuwa tunaweza kusomesa watoto, tulikuwa tunaweza kuwapea chakula, lakini sasa hata kusomesa watoto hatuwezi. Na hata alitufanyia vizuri, akachukua watoto wetu akawapeleka kazi. Sasa saa hii hakuna watoto hawaendi kazi, hatuwezi kuwasomeza, hatuwapei chakula vile tunaweza. Kwa hivyo tuko na shida.